Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi namalizia kumshukuru Mola kwa kikao hichi kitakatifu kitukufu kilokuwa asluha thabitun wa faruha fi sama. Wallahi Waislamu mkitutia akili, yani hichi kikao cha leo kiloanza saa 4 mpaka hivi saa 12, ikiwa tutakuja tu kupumbaa au kupumzika, sidhani kama kitapatikana tena kikao kama kilivyopatikana leo kuanzia saa 4. Yani kuna msingi imara umetiwa na vikuta ni 9 by 9. Kule kwetu kuna mawe, yale mawe yani yakiwa manene hivi ambao ule ukuta waweza kujenga ghorofa nyingi. 9 by 9 zimetiwa. Iliyobakia sasa ni sakafu. Sakafu waweza kuweka bamba ama waweza kuweka kitu hafifu, madamu msingi uko imara na vikuta viko sawa. Lakini kwa mukhtasar rohania, hii picha ilionekana leo na Mwenyezi Mungu kuwawezesha hawa mashekhe, kuanzia shekhe wetu wa mwanzo ambaye ndiye mwalimu wetu, mwalimu wake shekhe wetu Sheikh Taha, mpaka kumalizia Said Izzuddin. Yani kuna maelimu zimetoka ambao waweza kuzitafuta kwa miaka. Na mimi insha Allah taala nitamalizia kwa muhadhara wangu wa huzni ambao si wa kielimu, ni wa kihuzni na atifa. Yani atifa ni kitu ambacho kwamba cha moyo kitakugonga ili upate kuwa hadhir. Ndio maana mimi nikaikwa mwisho kwa sababu ni mwepesi na taweza kubebwa na ule msingi na vikuta. Kabla sijaanza nitamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inna nas'aluka bihaqqi sa'ilina alayka wa bihaqqi raghibina ilayka wa bihaqqi mamshana hadha ilayka lam nakhruj batirina wala ashirina wala muraina wala ibtigha'a sum'atin bal kharajna ibtigha'a ittiqa'a sakhtik wa ibtigha'a mardatik fanas'aluka an tunqidhana minan nari wa tudkhilana aljanna wa taghfira lana dhunubana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ewe Mola, hatukuja hapa kwa kiburi wala kwa fahari wala kutaka umaarufu. Wallahi alazim, Mola wetu, tuna huzni ndani ya yetu, tuna masikitiko kwa wale watu bora katika jamii zetu za Kiislamu. Tuna huzni kuhofia maisha ya wanadamu totally, yani jumla kwa jumla, kwamba hali ikiendelea hivi ilivyo, watu watakuwa wabaya na wabaya na wabaya zaidi. Kwa hivyo tutaka kueleza tuwe na kamba lile fundo lake, yani tupige fundo ile kamba iwe imara. Waislamu wote wakitoka hapa leo, baada haya yaliyotangulia na haya yatakayokumalizia, twawaomba muyahifadhi na muyaelewe. Mwanzo muyaelewe, alafu muyahifadhi. Nadhani twaelewa wenye kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu akamwambia, anta najmun fi rif'atin wa dhiyai tajtalika aluyunu sharqan wa gharba. Wewe Muhammad ni nyota iko juu, katika kule kuangatika kwake wewe ni nyota, na mwangaza wake pia umeenea ulimwengu mzima, macho yote ya kuangalia wewe mashariki na magharibi, yani wazungu, wahindi, wa China, wa Afrika, Waarabu, wote wamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kama insania kamila, yani humanity, ule ubinadamu kamili haujapatikana hapo ulimwenguni kama ulivyopatikana kwa our prophet Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wanadamu wa ulimwengu mzima. Kuna bwana mmoja ametunga kitabu amewataja 100 udhama, yani watu watukufu ulimwenguni 100, na yeye si Muislamu. Ni muhimu tuelewe nukta. Kuna bwana mmoja si Muislamu ametunga kitabu kuwataja watu 100 bora ulimwenguni. Wa kwanza amemtaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tutaka kueleza kifo cha huyu bwana, alafu wale wanafunzi wake walikuwaje baada ya kumkosa huyu bwana wa ulimwengu au bwana wa wanadamu. Si bwana wa Uislamu, ni bwana wa wanadamu, bwana wa ulimwengu. Ikiwa tumeelewa hivyo, tulikuwa na kiongozi mwema tukampoteza, yani tukamkosa ndani ya mfungo 6. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafariki, ikiwa ni tarehe 12, ni 13, ni 17 kwa ikhtilafu za riwaya, lakini alifariki Mtume mfungo 6. Baada ya kufariki Mtume, alifariki vipi na waliofarikiwa, yani walioachwa na huyu mtume walikuwa hali gani? Hii picha nataka muhifadhi vizuri ili mawimbi ya bahari yasiwababaishe kujaribu kutingisha majabali. Yani kuweni majabali, mawimbi yakija yapige yarudi. Pengine yaumie, maji hayaumii, lakini kuna maji mengine ukatika badili ya kuwa ni maun hayyun, huwa ni maun mayit. Kuna maji mengine huwa ni maiti. Inshallah itakapokuja siku yake tutazungumza kibiolojia kwamba kuna maji ambayo yana uhai, kuna na maji ambayo yamefariki. Hata ardhi pia Mola atuambia kuna ardhi hai, kuna na ardhi iliyofariki. Kwa hivyo kila kilichoumbwa kuna wakati chaweza kufariki chochote. Ambaye hawezi kufariki ni Mola peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuanza na kufariki kwake Bwana Mtume. Mtume alifariki siku ya Jumatatu, akazikwa usiku wa Jumatano. Yaani kuna alama tu swali, kuna big question mark. Mtume alifariki Jumatatu, akazikwa usiku wa Jumatano. Madha fihi, kulikuwa na nini hapo ndani? Mtu amefariki Jumatatu mchana saa 4, saa 5 au pengine saa 3, lakini akazikwa usiku wa Jumatano. Kulikuwa kuna nini hapa ndani? Mwanzo maswahaba walikuwa hawako tayari kumzika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuna maswahaba akili zao kidogo zilibadilika. Na nikiwaambia hivi, kuna wazimu ambao ndani yake wapata thawabu. Kuna wazimu ambao ndani yake wapata thawabu. Kuna wazimu ndani yake wapata dhambi. Kuna wazimu ambao huandikiwi dhambi wala thawabu. Kwa hivyo kuna sampuli tatu. Kuna wazimu ambao ndani wapata thawabu. Kuna wazimu ndani wapata dhambi. Kuna wazimu hupati dhambi, hupati thawabu. Na huwa katikati ndio hujulikana na watu wote. Rufi al-kalam an thalath. Bwana Mtume atuambia watu watatu hawaandikiwi mema wala mabaya. Mmoja ni majunun. Lakini huyo ambaye kwamba wazimu wake wapata thawabu, nafikiri tuwaelewa baadhi ya visa vya maswahaba. Kuna sahaba aliitia wazimu kupambana na simba. Nani mwanadamu ambaye ana akili atapambana na simba? Mwanadamu gani atakuwa na akili apambane na simba? Tena simba dume, si simba mwanamke. Naam. Yaani kupambana na yeye, kupigana na yeye. Nani uko tayari kupigana na simba huyu, simba wa mwituni? Kuna sahaba mmoja alijitolea, ndio maana wakafika pale walipofika hawa tuliwasikia hapa. Wengine atakwambia wala tulqu bidikum la tahluka, mkujitia kwenye maangamivu, lakini huyu ajitia peponi. Na watu wote walimsifu kwa kazi yake aloifanya. Kuna sahaba alikwenda kuivunja ngome ya maadui wa binadamu, akaingia na alhamdulillah akapata shahada. Yani ni mambo katika tarikhi yako, mara nyingine ukijitia wazimu. Sasa Saidna Umar ibn al-Khattab, mahaba yake yalivyokuwa makubwa kwa Mtume, hakufikiria kwamba kuna siku Mtume atafariki. Watu wawili hawa pengine walirukwa na akili kidogo hawa wawili, lakini nile kurukwa na akili kwa kupata thawabu. Saidna Umar ibn al-Khattab na Sayyidatina Fatima Zahra bintu Rasulillah. Kivipi yani? Saidna Umar alishika upanga, manake habari ilikuwa ishatoka kwamba Mtume amefariki. Akasema anayesema kwamba Mtume amefariki fahuwa munafikun zindikun, na mengine pengine alisema tupokea, lakini tumepokea hiyo munafiki. Anayesema kwamba Mtume amefariki huyo ni mnafiki, lakini achunge, Mtume ameenda munajati, yani mpotoa nafahamu. Mtume ameenda munajati kama alivyoenda Musa pengine siku 40, na atarudi atawakata wanafiki vichwa vao. Saidna Umar asema na ameshika na upanga. Yani kila mmoja amwambia basi Umar, tulia Umar, hataki kusikia lolote. Leo na watu wote ni wanafiki pale. Yeye peke yake ndio anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa pili Sayyidatina Fatima. Baada ya babake kuzikwa, tutarudi nyuma. Baada ya babake kuzikwa, Alimwangalia Anas bin Malik akamwambia Anas, atabat nufusukum an taj'alu rasulallahi tahta turab, yani nyinyi mmewezaje kumtia mtume chini ya mchanga? Anas atamjibu nini yani hapo? Wewe Fatima ulikuwa ufikiria nini? Yani ulikuwa wataka tumeke katika sanduku alafu tumtafutie friji, au tumeke kwenye friji ama tumeke kitandani? Yote hayaingia akilini. Kwa hivyo hii ni sampuli ya naon minasukuran fil hubbi. Hii ni sampuli ya tutasema uwazimu, lakini ya mapenzi. Sukrul hubbi la sukrul khamd, ni mapenzi au levi au wazimu wa mapenzi. Yawezekana sana, lakini si wazimu wa khamdi, wa pombe ama kitu kingine. Mtume alipofariki Jumatatu, nadharia yani maono ya maswahaba yalikuwa tofauti. Na nataka msikize vizuri hapa. Hapa ndo tutaka kuingia katika nukta muntalak. Alipofariki Mtume Jumatatu, na sisi tunajua katika fikri ya madhahibi yote ni kwamba mtu akifariki huwa kuna watu ambao ni bora zaidi wasimamie mazishi. Mtu akifariki kuna watu ambao kwamba ni aulawia, first priority wa kusimamia ile mazishi. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye first priority, full power. Yani alikuwa na nguvu zaidi ni Sayyidina Abbas peke yake, Abbas bin Abdul Muttalib, kama ami yake Mtume, kwa sababu Mtume alikuwa hana mtoto wa kiume, aliyoko mtoto ni wa kike, na pengine wengine waliobakia ni wajukuu, ni wadogo. Kwa hivyo ni Abbas, na wa pili aliyoko ni Ibnu ammi yake ambao ni Ali bin Abi Talib. Sheria ya kifikri zote ni kwamba hawa ndio watakuwa na kipoa mbele wa kushughulikia namna ya kumosha maiti. Waislamu tusiweni mathakili. Waislamu tusiweni mathakili. Atafariki mtu kwenye nyumba, watu wa jinabii wote wataka kuingia kumosha yule maiti. Si sheria wala si sawa. Angalia wanaume walivyokuwa na wanazuoni walivyokuwa waifahamu dini. Kila kitu kina wenyewe, waachiwe wenyewe washughulikie lile jambo, kisha waombe na nyinyi karibuni mtusaidie tubebe janaeza. Sio ati kila Muislamu ati mimi na mahaba sana ama nampenda sana uingie sehemu ambapo kwamba kuna watu wengine hufai kuwaona pale ndani. Alafu pia yule maiti mwili wake huwezi kuona wote. Ala kulli hal, akaingia Saidna Ali na Saidna Abbas na Katham na Fadhlu bin Abbas, nadhani na mwingine watano labda Anas pia, lakini muhimu ni hao wanne. Wanne wakashughulikia kumwosha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo hiyo mwanzo Jumatatu. Hiyo hiyo Jumatatu Simba alikuwa hayuko mjini. Nafikiri mwamjua Simba nani? Yaani huyu Simba ambaye ameleta matatizo ya wale wanafiki, watu ambao wa utimba Uislamu. Saidina Abubakar Siddiq huyo hakuwa mjini. Aliswalisha swala ya alfajiri kwa sababu Mtume alimwacha kuswalisha siku 18. Hakuna mwingine ambiwaye ingia msikitini. Mfano shekhe wetu Sheikh Taha, Mwenyezi Mungu atuwekee atuhifadhie, lakini akiwa mgonjwa siku 18 amwambie mwanafunzi wake Sheikh Muharram, bwana wewe nenda kaswalisha. Alafu siku 18 hakuna siku amwambia mwachie naye fulani, sijui wanafunzi wake wengine mmemjua huyu tu, mwachie naye fulani, mwachie naye fulani, siku 18. Mwanzo bebani hii picha kamili. Siku 18 anaiswalisha Mtume alipokuwa mgonjwa ni Saidina Abubakar Siddiq. Siku hiyo ameswalisha alfajiri, alafu akaenda kwenye nyumba yake ya mke wa pili. Wale wanaosema wanamke mmoja mmoja, wale muwahiduna, waangalieni tu hivyo hivyo. Lakini maswahaba, hakuna sahaba alioishi na mke mmoja, hakuna. Yaani Saidina Abubakar alikuwa na mke zaidi ya mmoja, mmoja akiwa katika kitongoji kiitwa Sanhi. Sanhi ni alia min awali al-Madina, ni kitongoji katika vitongoji vya Madina. Akaenda baada ya kuswalisha alfajiri mpaka saa 3 saa 4 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Alipofariki hakuna aliyetoa kauli. Nilivyowaambia Saidina Umar kidogo Mahaba yalimzidi akashika upanga. Alafu tumwangalie na huyu Asadullah Saidna Ali bin Abi Talib, alikuwa hawezi kusimama, si kwamba yuwaosha, hawezi kusimama, amekosa miguu. Saidna Uthman bin Affan hawezi kuzungumza. Yani kila mmoja alikuwa na hali yake. Sallallahu alayka wa ala alika ya Rasulullah, laqad banaita bunyanan amira daima ila yaumil qiyama. Ewe Mtume, Mola akurehemu, akuetee salamu zetu sote tulioko msikitini. Umejenga jengo imara ambalo litadumu insha Allah taala, ahadi twabeba ya Rasulullah. Baada ya kupitia kwa masahaba wako umejenga jengo imara, na tutaendelea kulitilia maji ili lisipate kukauka kuwa kavu mpaka tukutane na wewe tukiwa na amani yako. Baada ya Mtume kufariki, Saidna Abubakar asubiriwa yuko Sanh, na hali ya maswahaba ni hiyo mmewaeleza. Saidna Abubakar alipokuja amwambia Saidna Umar, nani Umar aliingia kwa Mtume akamfungua uso Mtume. Ni sunna, tumeambiwa na Sheikh Nuruddin hapa, Sheikh Nuruddin Kishki, hakuna hadithi iliyopokewa kwamba ni Mtume aliwahi kumfunua maiti akamshumu, hamna. Na mtu kama amepata tuletee na sisi tupate elimu. Lakini mtu wa kwanza aliyeweka sunna ya kumfunua maiti na kumshumu ni Saidna Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin hadhu alaiha bin nawajidh. Saidna Abubakar akamfunua Mtume akahakikisha kwamba amefariki, ndo akamwambia Mtume mwanzo, tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, yani ulivyokuwa ukinawiri ya Rasulullah, ulivyokuwa hai na sasa umekuwa umenawiri zaidi. Yani mtu kawaida akifariki usinyaa, kusinyaa ni kurudi nyuma kidogo ile ngozi, badili ya kushine kung'ara ikazorota kidogo, ikakutana ama ikapiga weusi, lakini Mtume alizidi kunawiri. Ndio Saidna Abubakar alimuona na akamshumu, alafu akatoka nje. Alipotoka nje, Saidna Umar aendelea na mambo yake. Saidna Abubakar akamwambia, hebu nyamaza Umar. Umar amwambia na yeye Saidna Abubakar, sikizeni vizuri hapo, amwambia na wewe pia katika wanafiki, utakalo kulisema hapa na mimi sitokukubalia. Saidna Abubakar akamsukuma Saidna Umar. Mahaba, yani husukuma kwa mahaba. Hata baba hata mama yuamsukuma mtoto wake, akamsukuma akamwambia ondoka hapo. Akatangaza, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wewe Umar, wata wazimu wako na nyinyi mlobakia, elewani vizuri kwamba Mtume amefariki. Aliyekuwa akimwabudu Muhammad basi naendelee ajue kwamba Muhammad amefariki. Wa man kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yani kumsukuma ni kumepusha kidogo, yani kumweka kando. Saidna Umar hataki kuondoka, asema watu wote wale anashaka nao. Lakini Saidna Abubakar alipokuja akamuondosha ile sehemu, ndo akaanza kutoa khutba. Kwa nini Abubakar ndo atoe khutba? Hapo Abubakar alikuwa ndo ameingia kutoka huko, na kama kwamba ile picha tilkaiyan natural ilikuwa yasubiri mwongozo wa Saidna Abubakar Siddiq. Picha ya maswahaba wote ilikuwa picha yao wamsubiri Saidna Abubakar. Mambo mawili tu nitawaambia, alafu mwende mkasome katika Al-Bidaya wa Nihaya na Al-Kamil ya Ibn al-Athir. Mambo mawili ilikuwa jamaa wakishauriana maswahaba. Ansar wasema kwamba Mtume atazikwa Madina, na wallahi amepitika mambo. Ansar wasema Mtume atazikwa Madina kwa sababu sisi ndio tulompokea, serikali ya Kiislamu imejengwa hapa Madina. Watu wa Maka wakasema haiwezekani, tutamzika Maka, kule kuna mke wake, tumesifiwa Khadija hapo, kuna mke wake, sijui kuna mtoto wake Kasim, kuna watu wake wote wako Maka, kwa nini tumzike kwenye ugeni? Sasa Saidna Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akawaambia, na Saidna Ali bin Abi Talib uko hapo. Nitaka kutoa tambihi moja, si nasema ni Alimamu Nawawi, ana kitabu chake Tahdhibul Asmai wal Lughat. Alipokuwa akimweleza Saidna Abubakar Siddiq alisema Abubakar a'lamu sahaba, yani Abubakar ndiye mjuzi kuliko masahaba wote. Na wallahi lau utamsoma Abubakar kwa insaf, lau ile ridda, wale watu walioritadi, ingelikuwa si Saidna Abubakar kuwa ni khalifa, wallahi Waislamu ungelikuwa wamekwisha.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua la kutoa sababu, lakini lau si Sayyidina Abubakar na subra yake. Kuna watu walirtadi baada ya kufariki Mtume, walikuwa wao wakificha ukafiri, sasa wakadhihirisha. Wengine walikuwa wamedai utume kabla Mtume hajafariki. Kuna mwingine Musailamatul Kadhab alikuwa amedai yeye ni mtume, kisha akampelekea Mtume salamu, akamwambia Muhammad, mimi nakukubali wewe ni mtume, lakini na wewe nikubali na mimi, alafu tugawanyiane mamlaka, wewe nusu na mimi nusu. Mtume akatukulia ni mtu mjinga, akapelekea salamu, akamwambia hichi kipande changu, hichi ndio kipande cha hichi kigongo changu nilichoshika mkononi, ukikitaka sikupatii. Wewe utume si wangu, utume ni wa Mungu, lakini hichi kigongo sikupatii mkononi. Yani kumuonyesha kwamba alikuwa ajua kwamba ameritadi na amedai utume, lakini ilikuwa mtume huko katika hali za mikakati mingine. Kwa nini asimtukulia hatua? Huko Simba alimtukulia hatua na alimmaliza Saidna Abubakar Siddiq. Wakati huo huo maswahaba wana huzuni na wajadiliana kwamba mtume tumzike wapi? Saidna Abubakar akamwambia mtume amesema al-anbiyao yudfanuna haithu matu, mitume wazikwa ile sehemu aliyofariki. Hapo yani ina maana mtume atazikwa pale kwa Sayyidatina Aisha. Nani alitoa elimu hiyo? Sayyidina Abubakar Siddiq, hakuna mwingine. Na hizi hadithi ziko katika Al-Bidaya wa Nihaya juzu ya 5 ya Ibn Kathir, pia Al-Kamil fi Tarikh cha Ibn al-Athir. Huyu ni Ibn Kathir, yule ni Ibn al-Athir. Ameeleza katika wafatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Elimu ya kwanza ya Sayyidina Abubakar ni hiyo. Ya pili, je, tumuoshe na nguo zake au tumuoshe kama tunavyoosha watu wote? Zamani mtu alikuwa akifariki huoshwa uchi. Pia iko katika tarehe, katika fikra. Alikuwa mtu akifariki huoshwa uchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoelezwa katika fikri, ndo wa kwanza aliyeoshwa amesitiriwa. Ndo na sisi tukapata alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin. Maswahaba walisema hatutakosa adabu kuangalia uchi wa mtume ama kuangalia mwili wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwili wa mtume waliojaliwa kuona ni kina Aisha tena kiasi fulani, na kina Umu Salama na kina hao ambao leo wamewekewa vita ulimwenguni kama inavyowekewa vita Uislamu na wale maadui wa binadamu, basi kuna na watu wamewekea vita hawa waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hapo watu washughulikia mambo ya kumwosha mtume, na Saidina Abubakar yuko hapo. Wakaletewa salamu kuwa kuna watu waitwa Ansar, haswa Khazraj. Kuna watu wameogopa hali ya hewa, yani watu wakijua kwamba Waislamu hawana kiongozi wataingiliwa, watashambuliwa. Yani nchi haina rais, tutukua kipimo hicho tu, nchi haina rais, haina kamanda wa jeshi, basi watashambuliwa haraka. Wale Khazraj wakajipanga, kuna kitu chaitwa Sakifa. Sikizeni makini vizuri, nyinyi na msiokuwa nyinyi, nyinyi mlioko hapa msikitini na msiokuwa nyinyi, yani ahlul bait na wasiokuwa ahlul bait. Ahlul bait ni nyinyi mlioko hapa ndani, yani watu walioko katika nyumba ya Mungu. Msikiti ni Baitullah, kwa hivyo antum ahlu baitillah, kuna na ahlu baiti Rasulillah. Kwa hivyo nyinyi ahlu baitillah, sikizeni vizuri, na wale walioko nje nao pia iwafikie habari hii kwa kina, kwa makini waielewe. Walipokuwa wale Khazraj wajipanga kwa sababu ya kuhifadhi bidhatul Islam, kuhifadhi Uislamu usiingiliwe ukashambuliwa ghafla, wajulikane kwamba wana kiongozi. Wakaletwa salamu kina Sayyidina Abubakar kwamba wale Khazraj wajipanga kutegua kiongozi. Akatoka Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar na Abu Ubaida, wakashuka mpaka kwa wale, hiyo sehemu yaitwa Sakifa. Maana Sakifa mtalisikia sana ili jina likitajika. Sakifa ni kitu kiwa na sakafu tu chochote. Mfano hapa msikitini ni Sakifa, lakini sana inayotumika Kiarabu Sakifa ni sehemu ambayo ina pila, ina kuta tatu au mara nyingine nne na hakuna vikuta, mfano kama hapo katikati. Lakini kusiwe na hii majengo haya tutaita Sakifa, madamu juu kuna sakafu na hapa kuna zikuta. Kwa hivyo kuna Sakifa ikiitwa Sakifa Bani Saida. Hii ilikuwa ni yao wao hawa maanswar ambao ni Khazraj haswa kuliko Aus. Wakakimbilia hapo kwa lengo la kuuhami Uislamu.
Lakini Sayyidina Abubakar aliposikia na Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar akataka kupuuza mwanzo, lakini Sayyidina Umar akamwambia Abubakar, tuwakimbilie ndugu zetu Ansar, nimesikia kuna Kate wa Kate wa Kate, yani kuna 1 2 3. Sayyidina Abubakar akafuata Sayyidina Umar, wakaenda na Abu Ubaida. Sikilizana vizuri hapa. Walipoenda kule, nani Saad bin Ubada ataka kuchaguliwa yeye kama Amir al-Mu'minin, yani awe rais wa nchi ya Kiislamu, awe kiongozi amiri au Amirul Mu'minina, au awe khalifatu Rasulillah, aongoze Waislamu. Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar alipoenda wakawakuta waendelea na mazungumzo hayo. Walipokaa pale, jamaa akamwambia kwamba manake kama mlivyofahamu maana Saqifa ni hivyo, muelewe, hakuna milango ambayo itafungwa wala hakuna vikuta ambao huwezi kuingia paka ubishi. Hapana, Saqifa ni hivyo nilivyoelezea, ni pila tatu ama nne, ina tatawuri, alafu ilifanyika hiyo Saqifa Banu Saida, lakini sehemu si asiri wala hakuna vitimbi kama walivyokuwa wakifanya wanafiki. Ansar au watu wa Madina wakafanya hivyo. Sayyidina Abubakar alipoenda akamwambia, lakini mtategua kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni kwa makini, Mtume amesema alkhilafatu min Quraish ma hakamu faadilu, ukhalifa utabakia kwa Quraish madamu wakitoa hukumu watafanya uadilifu. Narudia, Sayyidina Abubakar aliwamaliza Ansar, yani aliwashinda huja Ansar. Kwa hii ni hadithi. Elimu ya ngapi hiyo? Ya kwanza, Mtume atazikwa pale alipozikwa na maswahaba wote wakakubali. La pili ni hilo. La tatu, mitume hawarithiwi. Haya insha Allah taala yana siku yake. Lakini kuonesha kwamba Imamu Nawawi aliposema alamu sahaba Abu Bakar mumkin wa muhtamal, hasa kwamba Sayyidina Ali alikuwa na miaka 20 mpaka 25 wakati mtume akifariki. Sayyidina Ali alikuwa na miaka 20 mpaka 25, na umri huo hata kama mtu ana elimu lakini bado haijajaa, bado haijajaa. Kuna mambo mengine pia ni kwa umri, kuna mambo mengine yana tajriba, ujue hili na hili na hili. Kwa hivyo ina maana picha ya maswahaba ya wale Ansar kama watakuwa si Saad bin Ubada, yani jamaa yao, mfano kama kusema pengine Warangi wachegua kiongozi na hawa wengine waitwaje, Wasambaa ama kabila nyingine yoyote, kila mmoja ataka kuchagua kiongozi kwao kwa lengo la kuhami Uislamu. Angalia ikhlas, kitu kikiwa na ikhlas huwa hakiharibiki. Pangeni mtakavyokupanga, lakini kuwe na ikhlas. Walipokuja hawa wawili, Sayyidina Abubakar akatoa hadithi ya Mtume, wote wakasarenda, wakakubali kwamba kweli ukhalifa utaenda kwa Muhajirina, kweli ukhalifa utaenda kwa Muhajirina, na tumekubali kwamba Mtume azikwe Madina. Tumekubali yote Sayyidina Abubakar ameyataja. Sasa kuna watu wasema hivi, wasema Mtume alipofariki aliachwa peke yake, hakwenda kuzikwa na maswahaba wakubwa kina Sayyidina Abubakar na kina Sayyidina Umar hawakwenda mazishini. Yani Mwenyezi Mungu awaongoze hawa watu, Mola awaongoze wanaosema maneno haya, na wallahi wanahakika kwamba wao ni waongo. Wallahi wanahakika kwamba wao ni waongo. Wallahi hawana shaka kwamba Abubakar ndio wa kwanza alikuwa katika mazishi ya Mtume. Rudia hiyo hiyo Ibn Kathir. Ibn Kathir katika babu wafati Rasulillah, Mtume siku ile ya kwanza alikaa Jumatatu, alitoa maji Jumanne, usiku wa Jumatano ndio Mtume akazikwa baada ya kusubiriwa maswahaba wote warudi pale Madina. Hebu fikirisha mtu aekwe siku tatu au siku mbili na nusu, na mtu asishangae kwamba mbona Mtume amewekwa. Mtume haozi. Mtume haozi. Inna Allaha harrama ala al-ardhi an taakula ajsad al-anbiya. Mola ameharamishia ardhi kula mwili wa manabii, na huyu ndio ashraful anbiya wal mursalin. Kwa hivyo maswahaba walikuwa wajua kwamba Mtume hataoza hatanuka. Mimi na wewe tukifariki haraka haraka tuzikwe, kwa sababu tusitoe aibu nyingine huku mjini. Baada ya kumaliza hivyo, hiyo usiku wa Jumatano, hakuna ikhtilafu, usiku wa Jumatano Ndo Mtume akashughulikiwa mazishi, na wa kwanza waliokwenda kumswalia. Mwanzo Mtume hana imamu. Sheikh Taha yeye ndo imamu wetu hapa tulionaye, ndo mzee wetu, ndo bwana chuoni wetu, ndo shekhe letu. Lakini akifariki ataswaliwa na mmoja, atakuwa imamu, yeye atakuwa amelala. Mwenyezi Mungu atuwekee, si kwamba ati tumwapizo. Yeye atakuwa amelala, mmoja atakuwa imamu, atamswalia. Abu Bakar Siddiq alipofariki aliswaliwa imamu na maamuma. Umar al-Faruq, Ali bin Abi Talib, kila mmoja, kina Salman al-Farisi na wengine. Lakini Mtume peke yake alisema, elimu hiyo tumeitoa kwa Saidina Abubakar. Elimu ya ngapi hiyo? Ya nne tumeitoa kwa Saidina Abubakar. Mtume akifariki hata swaliwa na imamu kwa sababu yeye.